Kaa humo katika Disco Connect. Mimi nakuweka ukae humo, ukae kwa kutulia kabisa. Disco Connect. Komasava achana nayo. Mimi nishakuweka humo.
Mimi wale wasanii wangu wote.
Mimi ndo nakwambia kaa humo kwa kutulia mzee. Au na sura mbaya nini mzee? Kaa humo utulie.
Swali moja zuri.
Au umetumwa. Maana ushaanza umetumwa bwana na sura mbaya.
Hapana.
Kama nawe umetumwa na sura mbaya toka hapa. Maana unashaanza kuwa mpumbavu na yeye kama umetumwa na sura mbaya toka.
Sawa. Issue
Disco Connect naenda kuhusu.
tusiwe na mihemko. Turudi kwenye fact. Hakuna lakini kila hatua ama kila jambo huwa alikosi changamoto, na tunaamini Makonde ni mtu ambaye amekuwa na changamoto nyingi na anajua namna ya kuzikabili. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho alikisema ni kwamba kukosa tuzo hakujawahi kumkatisha tamaa wala kumyumbisha kwa namna yoyote. Hebu turudi kwenye mikwaju ambayo ameitoa, kwa sababu amesema hata kama albamu itatoka bado itakuwa ni ngoma juu ya ngoma. Ile kasi yake itaendelea kutoa ngoma kila baada ya muda na ngoma nyingine juu. Turudi kwenye Disconnect. Disconnect ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuja watu wakajua ataizima Komasava. By the way, ilienda trending namba 1 ikafanya poa, namba 2 ikaja ile dance challenge yake. Lakini unadhani ndo mmeshindwa kabisa kuuzima upepo wa Komasava, kwa sababu mpaka saa hizi Komasava bado ni moto mwingine mtaani, moto mwingine duniani, na sio Tanzania peke yake. Of course ya kwenu inachezwa sana Tanzania sikatai, na trend Tanzania sikatai, lakini Komasava ni jiwe linalosumbua nchi duniani.
Komasava ilikuja, naweza nikasema Komasava ujio wake, Komasava ujio wake.
Komasava, usiharibu ngoma ya watu.
Komasava ujio wake kama kimbunga cha Hidaya. Kilikuja kimepita na kishasaulika. Ushaona?
Aise, Konde Gang mna maneno kama kimbunga.
Kimbunga cha Hidaya kilikuja na ambush kubwa, pesha ilikuwa juu ya watu, lakini watu wakawa na subira, kilivyokuja kimepita kishasaulika. Lakini ukizungumzia Disco Connect, kila mtu sasa hivi ni ngoma kubwa mzee. Mimi siwezi nikalinganisha Komasava na Disco Connect hata siku moja.
Kweli huwezi kulinganisha kwa sababu Disconnect inafanya vizuri Bongo, lakini Komasava na mataifa tofauti tofauti ya dunia.
Kwa sababu tuseme Komasava labda kimataifa imekuwa ni kolabo la kimataifa, lakini Disco Connect ni kolabo loko, lakini inafanya vibaya, inafanya vikubwa, inafanya vizuri kushinda hata Komasava. Ushaona? Komasava ni ngoma ndogo kabisa katika Disco Connect.
Ah, blaza.
Wallahi mzee, wallahi hata tukiingia sasa hivi kivyovyote, kuanzia mashairi, kuanzia the way creativity ilivyotumika katika ubunifu wa ngoma, kila kitu, hata mashairi ukiangalia uimbaji, unaona kabisa Komasava ni ngoma ndogo katika Disco Connect.
Udogo wake nini?
Disco Connect mziki. Of course zote mapiano, lakini mapiano la Disco Connect mzee kubwa sana. Kubwa.
Mimi hapa bwana hapana. Mimi kuniambia ile
Tuingie mtaani tufanye research. Tuingie mtaani tufanye research. Nakupa, tufanye research. Homework tuseme hata sasa hivi tukitoka tukiingia mtaani, Komasava Disco Connect tutapata majibu, lakini obvious mimi majibu yangu Disco Connect ngoma kubwa sana. Kubwa.
Lakini ukubwa wa Disconnect hauwezi ukaifanya Komasava iwe ndogo.
Inaweza na inashusha, si imeshusha. Ukiangalia hata trending na uchubu, imekuja imedropisha, na Disco Connect ndio ilioshusha Komasava. Au nabisha?
Hiyo nakubaliana, ndio maana nasemaje, Bongo mimi sijakataa. Ngoma kali na inafanya vizuri. Lakini angalia hata challenge nyingi zinafanywa za kimataifa za Komasava.
Basi kama imepita Bongo nayo si taifa, Tanzania nayo si ilipo ndani taifa la kibongo, basi imepita hiyo. Ukiona inafanya taifa vizuri basi imepita hadi nje, kwa sababu kama ushindani wa wasanii ndani kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe, mmoja akipita ndo kapita wote hadi kimataifa.
Okay. Kwa tumekubali kwamba sisi na Disconnect yetu tuishi nayo fresh mtaani, tupige magoma yetu ndani ya Tanzania, alafu Komasava tukubali kwamba jamaa katuwakilisha kimataifa.
Hamna kitu kama hicho.
Sisi tulichokisema kwamba taifa nalo ni Bongo, kwa sababu kapenya mmoja kimataifa basi katuwakilisha, si ndio?
Ni hujaelewa, nimekuambia ushindani wenyewe kwa wenyewe wa ndani humo. Komasava na Disco Connect. Disco Connect ipo juu kuliko Komasava. Ushaona?
Ndio. Kwa ndani huo.
Kwa hiyo humu ndani tu wenyewe tumeshindana na mkubwa katoka nani? Ataniweza nje.
Aha. Kwa nataka kutuambia nje nako wana pesa.
Kama ndani nimemshinda, nje haniwezi.
Ah, blaza.
Wallahi nakwambia, wewe kama unaangalia fanya tendisha ngoma online afu tuone nani anashika namba moja. Kwa sababu YouTube sio ndani tu hadi nje. Wanaozifuata trending YouTube sio ndani ya Tanzania hadi nje. Lakini mboni YouTube ndo nimemshusha, kwa hiyo ataniweza wapi?
Lakini umemshusha, ina trend in Tanzania, sio trending ya overall.
Ndo nakwambia ndo mwanzo mzuri huo. Kama in Tanzania nimekuwa hapo mimi. Je, nje atakuwa hapo yeye?
Ah, mimi nje.
Hata nikifanya total, tukifanya toto ndo itakuja hivyo hivyo tu.
Okay. Ngoja nikuulize swali moja zuri kabisa.
Au wewe umetumwa? Maana usianze kunikera. Wewe umetumwa bwana na sura mbaya.
Hapana.
Kama nawe umetumwa na sura mbaya toka hapa. Maana unaanza kuwa mpumbavu na yeye kama umetumwa na sura mbaya toka.
Sawa. Issue
Disco Connect naenda kuhusu.
tusiwe na mihemko. Turudi kwenye fact. Hakuna anaweza kunituma na haitokuja kutokea yeyote anitume. Na binafsi sina sura ambayo yote anaweza kunituma. Swali langu ni je, kiukweli Disconnect bonge moja la goma limefanya poa sana Tanzania. Lakini je, tuangalie ni challenge ngapi ambazo zimefanywa na watu kutoka let's say labda South Africa au let's say labda Ghana au labda Marekani au nchi zozote Kenya wapi ambao ni ndugu zetu. Zipi zinaongoza? Komasava au Disconnect?
Kaa humo katika Disco Connect. Mimi nakuweka ukae humo. Ukae kwa kutulia kabisa. Disco Connect. Komasava achana nayo. Mimi nishakuweka humo.
Mimi wale wasanii wangu wote
Mimi ndo nakwambia kaa humo kwa kutulia mzee. Au na sura mbaya nini mzee? Kaa humo utulie, achana na sura mbaya.
moja kati ya kitu ambacho ngoja nikwambie, moja kati ya kitu ambacho mnakuja kumuingiza kwenye matatizo Harmonize ni kitu hiki.
Achana na sura mbaya.
Harmonize hajamention mtu na wala hajasema sura mbaya ni nani, kazungumzia zile tabia za baadhi ya watu. Anyway, tuache huko, hayo niweza kama ni maamuzi yenu. Tuna kipi cha kujifunza kwenye hili? Of course kulikuwa na ngoma nyingi, tumemwona Marioo kila wanapokutana na Harmonize goma ambalo linaachiwa ni balaa. Lakini pia tunaona Diamond Platnumz alisema huu ni mwaka wa muziki zaidi, biashara akasimama kidogo tunaona, lakini kuna Mbosso huku naye ana kunguru, competition imekuwa kubwa na muziki unachangamka. Tuna kipi cha kujifunza kwenye hili?
Inakuwa hii motivation inaleta raha sana, hususan hata mashabiki, wasanii wenyewe unajifunza kuona da, kuangalia kwa jicho la tatu kwamba kufanya vitu kwa ubunifu zaidi, kwa umakini zaidi, kwa creativity kubwa. Ushaona upeo mkubwa, unatakiwa uangalie usikurupuke. Ndio maana hii competition imekuwa kubwa. Mimi nimependa, inatufunza vitu vingi sana. Inatufunza kwa creativity. Creativity, ubunifu, yani inatuamsha akili, inakuwa ina focus kuangalia ubunifu, kuupdate mambo badala siku badala siku. Ushaona? Kikubwa ndo hicho, kuwa na akili zaidi, kufanya mambo kwa kiasi kikubwa, hususan creativity naizungumzia hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa na kwa nafasi hii mashabiki wa muziki mzuri, whether Konde Gang au WCB, kipi wanatakiwa kukifanya zaidi kwenye kusapoti nguvu ambayo wanaiweka wasanii kwenye hizi kazi ambazo wanazifanya?
Hususan kununua kazi, kununua kazi. Kama albamu nunua kwa kutosha, nunua unavyoweza, download single kwa kutosha, ndo unamsupport msanii kwa kiasi kikubwa. Msanii anapata maokozo kupitia albamu yake, kupitia show, lakini si kama mashabiki tukiwa tunaenda kwenye show tunanunua album kwa kiasi kikubwa, ni support kubwa sana kwa wote wasanii wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tarehe 25 hiyo inakuja bwana. Mmeandaa vibunda vyenu sasa?
Si tumeandaa, hususan tuliandaa, tulijiandaa vya kutosha, lakini umeona kilichotokea.
Namaanisha vibunda vya kununulia album.
Yeah, tumeandaa, si tumeandaa. Si kama ngoma inatoka ma YouTube wapi tunaifuata, tuna download, tutashindwa kuandaa album, kununua album. Si tunaandaa vibunda vya kutosha kununua album. Si hususan sisi tunapenda mziki mzuri. Mziki mzuri lazima unavotoka lazima si tuwe nao.
Okay.
Kwa hiyo njia ya kuwa na mziki mzuri ni hiyo, kuandaa kibunda chako, kuchukua albamu, kusikiliza.
Sije ikawa ni albamu ya kampeni huko.
Haiwezi kuwa albamu ya kampeni. Mawe si umesikia Disco Connect inahusiana nini?
Sasa Disconnect itakuwepo kwenye alo Disconnect haipo kwenye
Hata mwanamke wa nguvu inahusiana nini na kampeni eh? Haihusiani kitu. Hii kapewa tu mama mziki wake, mziki mzuri akaishi nao, lakini sio kwamba ni mziki wa kampeni. Hamna mziki wa kampeni. Mziki wa kampeni unajulikana kabisa. Mziki wa kampeni unakuja na orodha yake, chama, wagombea hivyo, lakini mziki huu haujamtaja chama, haijamtaja mgombea yoyote.
Anyway, mimi nadhani bado tuna nafasi na muda wa kusubiri kitakachojiri, na mzigo ukitoka tutakuwa na majibu sahihi zaidi. Hiyo ilikuwa na nafasi yangu na muda wangu ambapo nimekutana na Colis wa Konde Gang. Instagram na Facebook page yake anapatikana kwa majina hayo hayo, Colis wa Konde Gang ama Colis Mnyama. Hii ni Hatua TV. Pia unaweza kutucheki kupitia page zetu zote mbili, Instagram pamoja na Instagram, lakini pia Facebook account yetu ni Hatua TV. YouTube usisahau kusubscribe na kuambatana nasi kwa ajili ya updates zingine. Swali lolote niachie chini ya ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.